Natumai umejifunza mawili matatu kutokana na methali hiyo ya leo na uzidi kumakinika. Moja kwa moja tuangazie taarifa hizi. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha ametoa wito wa kuunganishwa kwa hazina ya kitaifa ya maeneo bunge au bursari ili kuhakikisha wanafunzi wenye mahitaji maalum mashinani wananufaika zaidi. Akizungumza wakati wa utoaji wa hundi ya shilingi milioni 194.9 kwa wanafunzi zaidi ya 54,000 na ajira kwa walimu 250 wa ECDE katika eneo la Ol Kalou, amesema kuwa mgawanyiko wa hazina hizi kati ya wabunge, wawakilishi wadi na mwakilishi wa kike na serikali za kaunti unakwamisha malengo ya msaada wa elimu humu nchini.
Hata kama unaona tunakupatia barua leo, tutaenda kukaa chini tuone what else can we do for you people. Yeah? What else can we do for you people? Because honestly, it can't be business as usual. We must respect ile kazi tumepewa kikatiba ambayo ni kumanage ECDs. Eh? Afadhali hata kwingine tu weekend kwingine, lakini tuweke force ama tuweke nguvu kidogo upande wa ECD teachers. So I want to assure you, eh? I know you are our good ambassadors. You are taking care of our children. Eh? I know you are doing a good job there. You are staying in some of the most remote places. Kwa sababu najua ECD iko kila kona. Si kama secondary iko mahali mzuri mzuri, ECD iko everywhere. Sisi kama county ambao tunaishi hapa na wazazi wenye watoto, tuko tayari kuchukua jukumu ya kuunganisha hizo bursary zote ili kuhakikisha mtoto yeyote ambaye ako shule asikose pesa ya bursary. Kwa hivyo wale watu wanapenda tu kugawa kidogo hapo, kingine pale, ingine pale. Sasa mimi leo nimepeana, mbunge ajui ni kina nani nimepea, naye anaenda anarudia hapo, huyo mwingine ajui. Tunafanya makosa kama nchi, na tungependa kuweka hii pesa pamoja, na ningependa hata wale ambao wako katika assembly huko ya national government wachukue hiyo jukumu na assembly yetu hapa, tuone vile tunaweza okoa Wakenya wapate elimu kwa fedha kidogo, kushinda kutumia pesa mingi na wanafunzi wengine bado wana drop out.
Mtazamaji, kwingineko.